Biblia inasema hivi, kwa kipindi fulani Israeli walikuwa hawana kuhani afundishaye, na kwa sababu Israeli walikuwa hawana kuhani afundishaye, wakayumba kwenye kila kona, kwenye kila nyanja ya maisha. Uchumi uliyumba kwa sababu walikuwa hawana kuhani afundishaye. Mahusiano yao na Mungu yaliyumba kwa sababu walikuwa hawana kuhani afundishaye. Manake moja ya hitaji kuu kwenye maisha yako ni kuwa na kuhani afundishaye. Mara zote Mungu hujibu watu kwa kuwainulia kuhani afundishaye. Mungu huwa anajibu watu kwa kuwapa kuhani afundishaye. Hii ni kwa sababu fundisho sahihi ni majibu ya maisha. Huwezi ukawa na mahusiano mazuri na Mungu bila fundisho zuri la kimungu. Huwezi ukafanikiwa bila mafundisho. Ndio maana kuna sehemu Biblia inasema, mimi ndiye Mungu nikufundishaye ili upate faida. Na Mungu hutufundisha kupitia kuhani. Kuhani afundishaye ni sababu ya wewe kufanikiwa. Mafundisho hufaidisha. Kuhani afundishaye ni faida kwako. Fundisho sahihi litakufaidisha. Ni hekima kuwa na anayekufundisha na kukuonya kupitia mafundisho. Kila mtu mkuu ana kuhani, aidha wa giza ama wa nuru. Hakuna binadamu mwenye uwezo wa kufanikiwa kwa viwango bila sapoti ya ulimwengu wa roho. Uwezo wa binadamu uko limited. Kama unataka kufanikiwa mafanikio yasiyo ya kawaida, utahitaji sapoti ya ulimwengu wa roho. Kila ulimwengu wa roho zinatambua sheria ya kuhani. Kuhani ni spiritual law. Hujawahi kukata tamaa ukasikia nafundisha alafu baadaye ukasema nimeamka tena. Manake fundisho sahihi humwamsha simba aliyelala ndani ya mtu. Ndani yako kuna simba amelala. Fundisho sahihi humwamsha simba aliyelala ndani yako. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu alisikia habari za Yesu akataka kusikia zaidi. Kuna watu shetani amewafungia kwenye gereza la hatia za dhambi kwa sababu hawajampata kuhani wa kuwasikizisha good news. Kuna watu wameona hawatakaa wafanikiwe tena, hawataweza tena, hawatainuka tena, lakini walipokutana na kuhani mwenye habari njema waliinuka tena. Tambua kwamba kuwa na kuhani ni spiritual law if you want to be successful in life, ila ni kwa wale tu wanaotaka kufanikiwa. Ombi langu ni hili, kwa kila fundisho linalotoka kwenye hii madhabahu, simba aliyoko ndani yako, aidha ni simba biashara, simba uongozi, simba chochote kila ambacho Mungu ameweka ndani, huyo simba amke katika jina la Yesu. Wewe ambaye umeitazama video hii, ninakusihi na ninakuomba sana mtu wa Mungu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa kichochezi kikuu cha miujiza ya watu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa sababu kuu ya mabadiliko ya maisha na tabia za watu, ninakuomba nenda pale YouTube alafu utasearch Mbingu Duniani TV. Ukishaona akaunti yetu pale, ninaomba usubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho, na Mungu akubariki na Mungu akutunze. Be blessed, na hakika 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 maisha yako hayatabaki vile kupitia neno ambalo Mungu analishusha kupitia sisi. Hallelujah.